Na eneo la pili ambalo linaweza kusema kwa ajili yako, na kwa ajili ya eneo naomba unisikilize vizuri sana. Amina, mtu wa Mungu. Naomba unisikilize vizuri sana pia kwenye hili eneo, kwa sababu moja kati ya kitu nimekuwa nikisemeshwa sana na ni kidogo nitake nisiseme kitu cha namna hii, lakini hakuna namna ambayo ninaweza nisiseme. Amen, kwa sababu pia kina matokeo yake. Eneo la pili ambalo Mungu ameweka uwezo wa kusema ni eneo la sadaka. Eneo la sadaka. Andika hilo eneo la pili. Eneo la sadaka. Amina. Eneo la sadaka. Sasa najua kwenye hapa tulipofika kwenye hii semina na tangu tumekuwepo hapa, inawezekana tumesikia sana maneno ya sadaka. Amen. Na inawezekana na moyoni mwako umenishambulia kwamba ehe, mtumishi tena na saizi anataka kusema habari za sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kweli kama ambavyo umejisemesha moyoni mwako kama nataka tena kusema habari za sadaka, ni kweli nataka tena kusema habari za sadaka. Amina, mtu wa Mungu. Lakini nasema kwenye kipengele gani? Nasema kwenye kipengele ambacho eneo ambalo Mungu amelipa uwezo wa kusema kwa ajili yako, na hilo eneo ni eneo la sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nataka nikwambie hivi kwamba sadaka yoyote huwa inasema. Amen. Sadaka yoyote huwa inasema, huwa inazungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Huwa inazungumza. Ngoja nikupe mfano. Hivi mama au baba, kati ya mtoto ambaye anakupa sana hela na mtoto ambaye hakupagi hela, yupi unampenda? Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwe tu wazi. Kati ya mtoto ambaye anakupa sana hela, chumvi, sukari, kitenge, viatu, yani ni mtoto ambaye yani yuko karibu na wewe, alafu na mtoto ambaye yeye hakupi sana, ndio kwanza kuna muda mwingine anakuibia na kukuibia. Kati ya hao wawili yupi unampenda? Bwana Yesu asifiwe. Yupi unampenda? Anayekupa ndio unayempenda, si ndio? Kwa nini unampenda? Kwa sababu anakupa. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye kwake ni kama vile anatoa sadaka kwako, alafu ile sadaka inauvuta moyo wako, ghafla unaanza kumpenda. Mtu mmoja mahali pengine akanichekesha sana, akasema kuna baba mmoja, mama mmoja alikuwa na mtoto mwenye hela anayemjali sana, alafu alikuwa na mwingine ambaye ni mlevi tu, cha pombe, haeleweki kabisa, kwanza anamsumbua yule mama. Alafu bahati nzuri yule mwenye hela akafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokufa yule mwenye hela, mama akaanza kulia. We Mungu, Mungu, umemchukua mwenye hela Mungu. We Mungu, Mungu, umeniachia mlevi huyu. Si bora ungemchukua huyu mlevi Mungu, ungeniachia huyu mwenye hela. Wote walikuwa ni watoto wake. Lakini kuna mmoja huwa anatoa, na akishatoa inavuta moyo wa mama, inaenda kwa yule ambaye inamvuta, inaanza kumpenda yeye, kwa anajikuta ameanza kupendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa lugha nyingine, huyu mtoto mtoaji, huyu mtoto mtoaji, ile sadaka yake anayompa mama inavuta upendo wa mama na kumwelekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo moyo wa mama, ile sadaka inamwambia mama, mpendage tu huyo anayekupa hela, mpendage tu huyo anayekupa hela, mpendage tu huyo anayekupa hela, mpendage tu huyo anayekupa. Ndivyo inavyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachosema ni nini? Ni sadaka. Kwa hiyo sadaka ya aina yoyote ile huwa inasema, ina maneno, inaongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina uwezo wa kukusemea hata wewe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja tusome hichi kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 10. Matendo ya Mitume sura ya 10. Matendo ya Mitume sura ya 10. Mstari wa 4 mpaka wa 5. Matendo ya Mitume Sura ya 10 mstari wa 4, tuone mifano. Nitakuonesha tu mifano kadhaa. Nitakuonesha mifano kadhaa hapo na nitakuonesha japo mingi mingi kidogo. Matendo ya Mitume sura ya 10 ule mstari wa 4 na wa 5 anasema hivi, anasema akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Bwana akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele zangu. Mstari wa 5, basi peleka watu Yafa wakamwite Simon aitwaye Petro. Yeye sasa huku chini anaendelea kuongea mengi, ila mimi nitaka sana mstari wa 4. Nirudie mstari wa 4. Anasema akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele zangu. Anasema sala, maombi kwa lugha nyingine. Anasema na nini? Na sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlikuwa mnisikilize. Anasema sala na nini? Na sadaka zimefika mbele yangu, zimekuwa nini? Ukumbusho. Bwana Yesu asifiwe sana. Zimekuwa nini? Ukumbusho. Nilikuwa nataka hilo neno ukumbusho. Kumbuka nakwambia sadaka yoyote inasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema imekuwa ukumbusho. Huyu ni Kornelio. Ametoa sadaka siku nyingi sana. Alafu yeye inawezekana alikuwa haelewi kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye anatoa tu, yeye anatoa tu. Lakini malaika anapomtokea anamwambia Kornelio, sala zako au maombi yako pamoja na sadaka zimefika mbele yangu, zimekuwa ukumbusho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikuongezee jambo hapo. Hakuna ukumbusho ambao hauongei. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukumbusho wowote unasema, kwa lugha nyingine ni kumbukumbu. Na ndio maana kuna muda huwa tunatunza kumbukumbu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Kwa mfano, huwa tunazika labda huko nje, si ndio? Alafu tukizika tunaweka na msalaba, si ndio? Alafu tukiweka na msalaba, kwenye ule msalaba tunaandika aliyekufa ni nani, si ndio? Amina watu wa Mungu. Alafu tunaandika alizaliwa lini, si ndio? Alafu tunaandika na alikufa lini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunaandika kile kitu? Tunaandika ile ni kumbukumbu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kwenye dunia hii tulikuwaga na fulani, alizaliwa tarehe fulani, akafa tarehe fulani, na tumemzika hapa. La sivyo tungeenda tu kumtupa kwenye maji huko, au tungemtupa tu kwa mbwa wale, alafu basi kumbukumbu yake ipotee. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kile tunachokiandika ile ni kumbukumbu, kiasi kwamba hata kama alikuwa amekufa, mtoto wake akiwa mdogo sana, yule mtoto wake akiwa mtu mzima, atakapopita yale maeneo, ile kumbukumbu itamwambia huyu ni baba yako, alikuwa anaitwa fulani, alizaliwa tarehe fulani, akafa tarehe fulani. Pamoja na kwamba hakuwepo, ila ile kumbukumbu inamwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kwenye nchi tunasema yako hadi makumbusho ya taifa. Amen. Walikuwepo wazee, kuna wengine wakina Nyerere wakati wanazaliwa, wakati wanakufa hapa hata hatukuwepo. Amen. Kuna wengine hamkuwepo. Amen. Ila Bwana Yesu mbarikiwe. Kuna wengine tulikuwepo na kuna wengine hamkuwepo. Si ndio? Lakini historia, kumbukumbu inatuonesha, aha, alikuwepo kibaba wa taifa. Aha, huyu mzee alikuwa na juhudi kweli, alikuwa na uwezo wa kutembea kutoka hapa mpaka Sumbawanga mjini kwa ajili ya kupigania taifa. Zile kumbukumbu zinatueleza, pamoja na kwamba yeye hayupo, lakini kumbukumbu inasema. Ndicho ambacho anakisema hapo, anasema sadaka zako zimekuwa ukumbusho mbele zangu. Manake Mungu alikuwa akiangalia sadaka ya Kornelio mbele za Mungu, inasema usimsahau. Inasema hivi, usinisahau, Yuko duniani. Kuna mtu anaitwa Kornelio yuko duniani, anasema zimekuwa ukumbusho, maana yake zinasema mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachotaka kukuonesha tu ni kitu kimoja tu, sadaka ina uwezo wa kusema kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tuone mfano wa pili. Tuone mfano wa pili. Mwanzo sura ya 22. Mwanzo sura ya 22 mstari wa 6 na wa 7. Mwanzo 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 22 mstari wa 6 na wa 7. Neno la Mungu linasema hivi: basi Ibrahim akazitoa kuni za sadaka hiyo, akamtwika Isaka mwanawe, akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja naye. Mstari wa 7. Isaka akasema na Ibrahim baba yake akinena, baba yangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yu wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Naomba nirudie tena hii mistari niliyokusomea. Ibrahim akazitoa kuni na hiyo sadaka akamtwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja naye. Isaka akasema na Ibrahim baba yake akinena, baba yangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana-kondoo kwa sadaka za kuteketezwa? Turudi kwenye hiyo 6. Anasema Ibrahim akazitoa kuni na hiyo sadaka, alafu wameweka mkato, alafu anasema akamtoa na Isaka mwanao. Sadaka hapo ilikuwa ni nini aliyoitoa? Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka hapo aliyoitoa ilikuwa ni ipi? Ilikuwa ni? Ilikuwa ni? Kumbuka na kufundisha sadaka inasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amemwambia Ibrahim. Ibrahim ana katoto hako hako. Amen. Kamoja tu ka Isaka. Alafu Mungu anamwambia Ibrahim, nenda kanitolee mwanao iwe sadaka. Biblia inasema Ibrahim akatii agizo analoambiwa na Mungu. Akaanza kuenda kumtoa Isaka akiwa ni mwanae. Kwa hiyo amembeba Isaka anaenda kumtoa. Wakiwa wako njiani, sikia, wakiwa wako njiani, Isaka anaanza kumuuliza baba yake, anasema, baba, kuni tunazo, moto tunao na kisu tunacho, lakini mwana-kondoo kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Isaka alikuwa hajui kama yeye ndo sadaka. Amen. Na Ibrahim amembeba Isaka kama sadaka. Alafu sadaka aliyoibeba inaongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka aliyoibeba ilikuwa inaongea. Saa hiyo aliyekuwa sadaka alikuwa ni Isaka. Kwa hiyo ile sadaka ilikuwa inaongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachokuonesha ni sadaka huwa ina uwezo wa kuongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana natamani ujitafakari. Hebu nisikilize vizuri. Ndio maana natamani ujitafakari. Kuna muda wanapokuambia toa sadaka, wewe unaweza kuwa hujambeba Isaka mfukoni, ila umebeba 1000 mfukoni ambaye ndio Isaka wako. Alafu huyo 1000 mfukoni anakuambia, mama, mama, sadaka ya kutoa iko wapi? Ukishamjibu huyo sadaka ukamwambia naenda kutoa hii 1000, alafu ile sadaka inaanza kusemesha mfukoni, unaenda kunitoa mimi yote yote? Yaani unaenda kunitoa 1000 mzima. Inaanza kukusemesha.